Staili inayompagawisha zaidi mwanamke pindi muwapo kitandani. Staili inayompagawisha mwanamke kiurahisi zaidi pindi muwapo kitandani. Moja ya kitu kikubwa sana ambacho wanaume wengi kinawaumiza na kuwatesa ni namna ambavyo mwanamke anaweza akamfikisha mwanamke kileleni kwa urahisi zaidi. Ni namna ambavyo anaweza akampagawisha mwanamke kwa urahisi zaidi. Lakini moja ya mbinu kubwa ambayo huwa naitumia sana, kuna video moja ambayo nimetoka kuiweka juzi, nimesema mkojoze mwanamke kabla ya tendo. Moja ya kipengele kikubwa sana ambacho wanaume mnatakiwa kukifahamu ni kwamba hakikisha unapomwandaa mke wako akojoe ama afike kileleni kabla ya tendo. Rudi katika chaneli yangu, katika video zangu za nyuma, nimeelezea pale mkojoze mke wako kabla ya tendo. Ukiandika hapo kupitia chaneli hii katika searching, unaweza ukaona. Lakini ni moja ya mbinu ambayo unaweza ukaitumia kwa kiwango kikubwa sana. Sasa leo nataka niweze kuwaibia hapa. Hii tunaita siri ya kambi, lakini nimeamua niweze kuitoa hapa kwa wanaume muweze kuifahamu staili hii ambayo inaweza ikampagawisha mwanamke wa aina yoyote. Lakini ni moja ya staili ambayo ukiitumia vizuri ni rahisi sana kugusa lile eneo la G-spot. Naomba nirudie tena. Staili hii ukiitumia vizuri ni rahisi sana kuweza kugusa lile eneo la G-spot na mwanamke akafika katika kile kilele cha hali ya juu. Maana ndio kiu yetu sisi wanaume kuhakikisha kwamba mwanamke ameenjoy, amefika katika kile kiwango cha juu. Lakini si hivyo tu, wanaume kazi yetu ni kuhakikisha mwanamke ndio anatangulia kufika kwanza. Ikitokea wewe mwanaume umewahi kufika, kwa sisi wanaume ni aibu kubwa sana. Na mbaya zaidi, ukiwa hauna nguvu za kutosha, ukiwa hauna stamina ya kutosha, unachukua muda mrefu mpaka munkari wako uje uamke kwa mara nyingine, inakuwa ni fedhea kwa mwanamke. Mwanamke anakuwa amepoa kihisia. Sasa ufanyaje? Kwa hiyo hatua ya kwanza nimekuibia siri, anza kumwandaa kwa muda mrefu, lakini pia mkojoze kwanza wakati wa maandalizi kabla hata hujaingiza ume wako. Ni moja ya siri kubwa pia ambayo nimekuibia, nimeelezea pia katika video yangu ya nyuma, unaweza ukaangalia kule na ukachanganua kujue namna gani ambavyo unaweza ukateka ufahamu huyu mwanamke, ukateka hisia za huyu mwanamke. Sasa staili hii ni ipi? Kitaalamu staili hii inaitwa Coital Alignment Technique. Naomba niweze kurudia. Staili hii kitaalamu inaitwa Coital Alignment Technique. Coital Alignment Technique ni moja ya mbinu au ni moja ya staili ambayo mwanaume akijua vizuri namna ya kuweza kuitumia, na staili hii bahati nzuri haihitaji mwanaume atumie spidi kubwa. Yaani utakuwa ile pumping in and out, ujue kupump kwa kuna mbinu zake za kuweza kupump vizuri. Kuna namna yake ambayo unatakiwa uweze kupump, usiwe ni mtu mwenye haraka, una pump pole pole, na mwisho wa siku mwanamke anaweza akafika vizuri katika kilele na ukashangaa namna ambavyo utaweza kumpagawisha huyu mwanamke. Staili hiyo ni ipi? Hii ni staili ambayo tunaita ile staili ya ubavu ubavu. Staili hii ndio ambayo mwanamke ambaye anakuwa amelala ubavu, alafu mwanamke huyu anainua mguu wake nyuma hivi. Baada ya kuinua mguu wake nyuma, huyu mwanaume anakuja anapita hapa katikati ya mapaja. Lakini si hivyo, staili hii inamsaidia mwanaume kuweza kuingiza ume wake wote vizuri, lakini pia inafanya pia uke wa mwanamke unaweza kumwachia mwanya vizuri mwanamke akapenya vizuri. Si hivyo tu, inamfanya mwanaume awe ana control mapigo yeye mwenyewe atakavyo. Japokuwa wanawake ambao ni wazoefu na ni wabunifu katika staili hii, unaweza ukajikuta kupitia staili hii bado mwanamke kama huyu akaendelea kuzungusha kiuno chake na mwisho wa siku akamsaidia au akajisaidia yeye mwenyewe pia kuwahi kuweza kufika kileleni. Moja ya kitu kikubwa ambacho wanawake nataka kuweza kuwafundisha pia, mjifunze namna gani ambavyo unaweza ukajisevia wakati wa tendo. Ninawaandalia video ambayo inaelezea jinsi ambavyo mwanamke unatakiwa ujue namna ya kuweza kujisevia wakati wa tendo la ndoa. Kwa hiyo ukikutana na mwanamke ambaye ni mbunifu, unaweza ukashangaa kupitia staili hii pia akakupagawisha, kupitia staili pia akakupa maono ya ajabu na ukajikuta kwamba hata yeye mwenyewe inamsaidia na kuweza kumharakisha kuweza kufika kileleni kwa urahisi zaidi. Kwa hiyo staili hii kitaalamu inaitwa Coital Alignment Technique, ni staili ambayo tunaita ya Wale ambao wanawake ambao ni mabonge, kwa kweli staili kama hii sio rahisi kuweza kuenjoy vizuri. Tofauti na hapo, uwe na mwanaume ambaye ana uume unaojitosheleza kweli kweli. Ile inchi 6.5 ambayo huwa ninaiongelea, hakikisha mwanaume kama huyu uwe nayo. Lakini asilimia kubwa kwa wanawake ambao ni mabonge, wanawake ambao ni wanene, hawezi akafurahia staili hii mpaka uwe na mwanaume ambaye ni mbunifu sana, atajua namna gani ambapo anaweza akakukunja vizuri. Lakini coital alignment technique ni staili ambayo inapendwa zaidi, au ni staili ambayo anaweza akaenjoy zaidi mwanamke ambaye ni mwembamba mwembamba au ana umbile ambalo ni dogo dogo. Wale mabonge sana, staili hii inaweza ikawa ni ngumu kidogo kwao, kutokana pia na baadhi ya wanaume kuwa na maumbile ambayo ni madogo sana. Kwa hiyo kitaalamu staili hii inaitwa coital alignment technique. Nenda katika Google search, angalia video, angalia picha zake, namna ambavyo staili hii inavyokalia. Kwa hiyo staili hii ya ubavu, wale ambao huwa wanapenda kuitumia, miongoni mwa mimi pia napenda sana kuitumia. Muda mwingine nikiona nimekaribia kuchoka sana au nakaribia kuwahi kumwaga, ni moja ya staili ambayo huwa naitumia wakati nikiwa na mke wangu. Lakini staili hii huwa nikiitumia, mke wangu anafika kileleni kwa urahisi zaidi na anafika mapema zaidi. Kwa hiyo nimesema leo nawapa siri ya kambi, wanaume tumieni staili hii. Kama ulikuwa unapata wakati mgumu kuweza kumkojoza mwanamke, hakikisha unatumia staili hii. Kikubwa katika staili hii, usiwe na haraka. Mwanamke anaweza kufika vizuri, anaweza akafika kwa urahisi zaidi. Lakini mbinu ya kwanza ambayo nimeelezea, hakikisha umemwandaa kwa muda mrefu, hakikisha umemkojoza kwanza kabla ya tendo la ndoa. Hebu nenda kajaribu hii style ya coital alignment technique. Lakini kama umeshawahi kutumia style hii, natamani kuona comment yako hapo chini. Kwambia doctor, nimeshawahi kutumia coital alignment technique na imenisaidia sana, maajabu yake ni haya na haya. Natamani kuona comments yako hapo chini. Lakini kama ndio mara yako ya kwanza tazama video hii, kwa majina yangu naitwa Dr. Kuboja, ni mtaalamu wa sayansi ya mapenzi, ni mwana saikolojia, lakini pia ni well certified sex therapist wa kwanza hapa Tanzania ambaye anaweza akakufundisha tendo la ndoa kwa ubora zaidi na ukaweza kufahamu mwili wa mwanamke kwa kiundani zaidi, ukaweza kufahamu mwili wa mwanaume kiundani zaidi. Namba yangu ya simu ni hii hapa, 0765493645, 0765493645. Kwa nini nimekupa namba ya simu? Kama ufahamu namna gani ambayo unaweza ukaitumia au unaweza ukamweka hii mke wako hii coital alignment technique, unaweza ukatuka ukasikia tu kama daktari ametaja style ya ubavu ubavu, style hii inafanywaje? Nina video maalum ambazo ninazo, ninaweza nikakuonyesha namna ambavyo coital alignment technique inaweza ikamfanya mwanamke pia akaguswa ile eneo la G-spot kwa urahisi zaidi, akamwaga maji mengi zaidi, na mwisho wa siku ukaonekana wewe ni mwanaume bora katika wanaume wote ambao mwanamke huyu amewahi kukutana nao. Na hakikisha kama hujui namna ya kuweza kuitumia style, nina video maalum ambazo zinaweza zikakusaidia. Gharama hizi video ni shilingi 10,000 tu. Naomba nirudie, gharama hizi video ni shilingi 10,000 tu. Utajifunza coital alignment technique, lakini pia utapata faida ya kujua style nyingine nyingi, namna ya kuweza kumwandaa mwanamke, namna ya kumkojoza mwanamke kabla ya tendo. Utajifunza zote, nitakutumia zote kwa pamoja. Sio kwamba nitakutumia hii video peke yake, hapana, nitakutumia na video nyingine nyingi, nitakupa na ofa ya majarida pia. Lakini hii ni kwa wale ambao watacomment katika video hii, lakini sio tu kucomment, watanunua video zangu ambazo huwa naziuza pamoja na majarida, gharama yake ni shilingi 15,000. Lakini leo hii kama unaona hii video na ukacomment hapo chini, ukicomment hapo chini nitakupa ofa ya video hizi kwa gharama ya shilingi 10,000. Utajifunza staili ya coital alignment technique pamoja na mbinu mingine namna ya kuweza kumwandaa mume wako au mke wako. Kwa hiyo hapa nimeongelea wanaume tu, lakini hata wanawake nyie kuna video zenu namna ya kuweza kumwandaa mwanaume. Hakikisha mwanamke pia comment hapo chini, mwambie dokta, mimi nataka video namna ya kuweza kumwandaa mwanaume. Unaweza usicomment au unaweza ukalike au ukaweza ukacomment neno lolote hapo, alafu njoo inbox yangu kupitia namba yangu ya WhatsApp ambayo nimeitaja 0765493645. Nicheki WhatsApp kupitia hiyo namba nikupatie hizi video. Gharama yake ni shilingi 10,000 tu. Hakikisha uwe na Telegram kwenye simu yako, una download Telegram. Ukishakuwa na Telegram ni rahisi zaidi kwa mimi kuweza kukutumia hizi video. Naitwa Dr. Kuboja. Kama ndio mara yako ya kwanza, tafadhali usiache kusubscribe, usiache kusajili katika channel hii. Nikutakie siku njema.
na Mungu akubariki.